Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar, hivi karibuni picha mbalimbali zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii na zilikuwa na jumbe mbalimbali, na huku zikionyesha madumu ya mafuta aina ya Danas yakidaiwa kuwepo kwenye bandari ya Tanga yakiwa yanashushwa, na taarifa zilikwenda mbali zaidi na kudai kuwa mafuta hayo yamepigwa marufuku nchini Tanzania na kwamba bandarini hapo yalikuwa yakitolewa nembo zake. Leo hii mwingizaji wa mafuta hayo nchini Tanzania, Premier Enterprises, Bwana Humud Nasor Humud amesema nadhani ni vita ya kibiashara imekuwa ikifanyika, na kumalizia kusema wapo wanaodhani wanatoa stika hizo na kubandika kwa ajili ya kutumia mafuta hayo na kufanyia biashara.
Kwenye picha hiyo ambayo inaonyesha hapo ni bandari ya Pangani Tanga, na hizo picha sisi tumeona zimesambazwa katika mitandao ya kijamii ambazo ndo zinatoa hizo habari potofu ambazo hazipo sahihi, kwa sababu katika maelezo yao hapo wameeleza kwamba mafuta haya yamepigwa marufuku nchini Tanzania na duniani kote, ambayo taarifa hiyo si sahihi. Mafuta haya yanaingia nchini kihalali na sisi yamethibitishwa na mamlaka ya viwango Tanzania ambayo ni TBS, na hii hapa ni leseni rasmi ambayo imetolewa kwa kiwanda ambacho yanatoka mafuta haya, kiko Malaysia, kinaitwa Palm Top VJ Oil Products, ndio wamepewa leseni hii, na sisi ni wakala wa hichi kiwanda hapa nchini Tanzania, ni wakala pekee nchini Tanzania analeta mafuta haya ya Dianas.
Na mmepata kuwafahamu ambao wamekuwa wanafanya hujuma hizo labda?
Sisi tumo katika kufuatilia, hatujapata kumjua mtu kwa jina haswa, lakini tumo katika kufuatilia tukishirikiana na mwanasheria wetu kufuata taratibu zinazohusika za kiserikali ili tupate kuwachukulia hatua hawa watu ambao wamesambaza taarifa hizi ambazo ni potofu.
Na pengine hizo tumeona imetokea kwa upande wa Tanga. Pia hayo yamekuwa yanatokea hapa Zanzibar au ni nje tu ya Zanzibar?
Na hapana, mpaka sasa hili swali limetokezea huko bara tu, na taarifa iliyotokezea ni hii iliyotokezea Tanga mpaka sasa. Hapa kuna picha hii hapa na taarifa zimeandikwa kwenye mitandao ya kijamii na kusambazwa kwa njia ya WhatsApp kwamba, na nukuu, mafuta ya Dianas yamepigwa marufuku duniani kote, lakini yanaingizwa kwa tani na tani, na ikaendelea kuandika kwamba yanazamishwa baharini ili kutoa lebo zake na kuingia mtaani baada ya kuwekwa lebo nyingine. Taarifa hizi ni taarifa potofu sana ambazo zinaathiri biashara yetu na zinadhalilisha mamlaka za kiserikali kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, mafuta ya Dianas huteremshiwa baharini kwa nia ya kupakiwa kwenye vyombo vya usafiri na sio kwa ajili ya kutoa lebo kupitia njia ya maji. Mafuta ya Dianas hayajapigwa marufuku sehemu yoyote ile duniani. Sababu ya tatu, si jambo rahisi kutoa lebo kisha uweke aina nyingine kwa maana ya brandi nyingine mbele ya watu hadharani na vyombo vya mamlaka za kibandari na vya ulinzi na usalama ambavyo vipo imara kila sehemu, kisha uingize bidhaa hizo kwa tani na matani mtaani bila kudhibitiwa na vyombo hivyo husika. Wao wanasema anabadilishwa lebo, na kitu ambacho si sahihi, kwa sababu mafuta yanakuja na lebo yake kama yanavyoonekana. Kwa hiyo inaonekana pengine akiingizwa kwenye maji wanazitoa zile lebo ili kusudi kuweka lebo nyingine. Hizo ndo taarifa ambazo wao wanazisambaza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wanafanya hujuma kuweza kubadilisha hii stika iliyokuwepo ya mafuta yenyewe kuweka mafuta mengine ili kupata kuyauza kwenye soko.
Stika gani? Unaweza kutuainishia?
Hatuwezi kuelewa kwa sababu mafuta yako mengi, ziko brandi nyingi sokoni. Hizo hujuma zinafanywa namna chungu nzima kufanya hujuma katika biashara za watu tofauti tofauti.